Mwanaharakati na kiongozi kutoka Tanzania Tito Magoti amejitokeza tena kwa ajili ya kuweza kwenda kudai haki na vile vile kama ameweza kutoa ujumbe fulani ambao kiukweli kama umewashtua watu wengi. Ikumbuke tu kwamba mambo yote yanatokea baada ya ule uchaguzi ambao uliofanyika Tanzania. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanagomea ule uchaguzi na kusema kwamba haukuwa uhuru na haki, lakini vile vile tuweze kuona machafuko kama yaliweza kutokea hivi, na mwisho wa siku pia kuna baadhi ya watu ambao walipoteza mali zao, walipoteza ndugu zao, lakini vile vile pia walipoteza vitu vya msingi sana katika maisha yao. All in all, mambo yamekuwa yakiongeleka ni mengi sana na kila mmoja kama amekuwa akiongea lake hivi, lakini moja kati ya taarifa ambayo kikweli kwa siku ya leo nikaona kwamba niweze kuja nayo mbele yako ni hichi ambacho alichokifanya moja kati ya mwanaharakati, lakini pia vile vile ni moja kati ya wakili mkubwa kabisa nchini Tanzania. Hapa namaanisha Tito Magoti, kile ambacho pia ameweza kukitangaza kwa umma na vile vile pia ameweza kukiposti katika kurasa zake za kijamii. Kitu ambacho ameweza kukiposti nitakwenda kukisoma, alitanabaisha kwamba good news from Tanzania from ICC. We understand Samia has been officially informed of the matter filed against her for her to exercise right or reply. It is the interest of justice that she is held accountable for the Tanzania miscrabble she's author. We are monitoring. Yani akiwa anasema kwamba habari njema kwa Tanzania ICC, tunafahamu Samia amefikishwa rasmi kuhusu shauri lililofunguliwa dhidi yake kwa ajili ya yeye akipenda kujibu. Ni muhimu mhalifu huyo wa kimataifa akachukuliwa hatua stahiki kwa maslahi ya haki. Tunafuatilia. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alichoweza kukiposti Tito Magoti. Sasa kwa upande wa kwanza, hicho ndicho ambacho kimefanyika, na vile vile nikaona kwamba isiwe mbaya kama nikileta mbele yako kwa siku leo, na ukawa ni moja kati ya Mtanzania, moja kati ya mtu wa karibu kabisa, ambapo utakuwa ni wa kwanza kabisa kuipata habari hii na kuelewa kile ambacho kinachoendelea pia katika serikali yako pendwa kabisa Tanzania. Lakini all in all, nikukumbushe tu kwamba kwa ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, then itakuja alama ya kengele unaibonyeza, utakuwa ni wa kwanza kupata zote habari ambazo pia zinazotufikia hapa ndani. Mimi naenda kama African Aruben, lakini pia kiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana. Kumbuka kwamba endelea kuenjoy. I'm saying out your bye.